Coastal edition of The Real Show, we have traversed different regions in the coast to bring you some of juicy stories. I'm Yasmin Hamdan for Spectrum Productions. Mombasa has for a long time been a major tourist attraction in East and Central Africa, with most choosing it as their preferred holiday destinations due to its sandy beaches, warm weather, rich culture, and its ocean. Kevin Masi Milimu opens our show with this intriguing story about Mombasa.
Mombasa is a beautiful second largest Kenyan city filled with exotic and scenic attractions, fantastic activities and tropical ambience. Interacting with Grace Matesta, she openly reveals that when it comes to job opportunities, Mombasa is the #1 city to choose.
Upande wa biashara hapa Mombasa mostly huwa ina peak wakati wa season kama saizi hii wakati wa December.
According to her and other Mombasa residents, the city is full of lovely weather all year round.
Nilichagua Mombasa because ni place ambayo iko cool, haina baridi mingi because nikijaribu kucompare na zile sehemu zingine, those other places kuna baridi sana.
Pristine white sandy beaches lapped by the Indian Ocean differentiates Mombasa from any other cities in Kenya. Most people from outside the country and even those in the country visit Mombasa as their vacation destination just to have a view of the ocean and a taste of the salty water in the ocean.
Mostly watu wanakuja huku kwa sababu ya maji ya chumvi, wanafuata maji ya chumvi most of the time, alafu na hii bahari. Wengi hawajawahi ona bahari kama hii na wanasikia ati maji ni ya chumvi. Ndio unaweza pata some visitors wakikuja hata wanakuja na mtungi ya maji, wanabeba maji.
Moving around is also very easy and smooth because of the tuk-tuks, which are much available, swiftly maneuvering the old city's narrow, cobbled and congested streets. Mombasa, being the second largest city after Nairobi in Kenya, attracts very many tourists due to its special and nice sceneries, for example beaches, nice hotels, and its culture. For Spectrum Production, I'm Kevin Mercy Milimu.
The political crisis in the country has adversely affected businesses, including car importation, hospitality sector, and also eroded investor confidence at the coast. Omondi Joseph takes us through this.
Traders, be it small scale or large scale, are selling very little volume of their goods, and many stock buyers are buying very little as they don't know how their investment will be in the coming days. The question still remains, for how long will this be and what next for the economy of this country?
Watu wataathirika sana upande wa chakula, hata kwa watoto kwenda shuleni itakuwa shida juu kuanzia kama Januari watoto wanataka kwenda shuleni hawana fees.
Players in the three main sectors driving the region's economy said that the hardline stances by politicians from the two rival camps, that is Jubilee and NASA, will create more confusion as the country continues to lose billions of shillings day by day. However, they urged President Uhuru Kenyatta and NASA leader Raila Odinga to hold talks to save the situation.
Ningeomba viongozi kaeni chini, mzungumzeni, sababu hata msipozungumza sisi bado ndio tutaumia.
Small and large traders in the coast warn that if the situation persists, hotels will shut down for lack of customers and hundreds of workers will be rendered jobless.
Siasa zimeathiri kazi sana, naomba hawa wanasiasa waregeshe amani, tukae na amani.
Businessmen at the Pirates Beach, who depends largely on the tourists visiting the coast, said that the hot political temperatures in the country has left the coastal economy exposed, urging the two rival political groupings to dialogue for the sake of this country.
Na mimi ni mfanyikazi hapa Pirates Beach. Kazi yangu ni ya kupiga picha. Ever since mambo ya siasa yaanze, tuseme kuanzia mwezi wa 8, tume experience challenge kali sana kiupande wa kazi. Cause kama mwezi wa 8 hapo kumefurika, mwezi wa 12 huwa kumefurika. Lakini kama unavyoona bahari yetu sasa haina watu kabisa.
Such a time, such a date of the year, this place used to be full of people. But right now, what we can witness here is just empty seats.
Reporting for Spectrum Production from Mombasa County, I'm Omondi Joseph.
The past election season has left the country sharply divided between the two major political parties, NASA and Jubilee.
So, should politics affiliation divide our nation? I took to the streets of Mombasa and got these views.
Itasaidia nchi kwa sababu yake nini? Tumefinyiliwa. Ukiangalia Mombasa watu wamefinyiliwa. Wale wa Central wamekuja wamejaa Mombasa, wa Mombasa wasaidiki. Lakini kungekuwa na hivyo, watu wangerudi kwao, wafanyikazi kwao.
Mimi kuhusu mambo ya secession hii vile nilikuwa naona, mi naona Kenya tumetoka mbali na tumekuwa Kenya kwa muda mrefu, na tulikuwa naona hakuna haja tugawane Kenya kwa sababu misingi ya kisiasa.
Kwa majina naitwa Charles Chibule Watsuma. Mimi kwanza ningeonelea kabisa Mombasa tujitenge na Kenya kabisa.
Mimi naitwa George. Mimi ni mkaaji wa Mombasa. Lakini kama ni mambo ya kujigawa, mimi naona ni sawa. Juu Kenya kuna haki. Kila mtu apewe haki yake.
Let's take a short commercial break and we'll be right back.
To get bundle your power hour, ensuring the browsing is sour sour. Go ahead and shake it and take it and shake it again. When you shake it, you got the power. Blaze.
Introducing Shake. Download and open My Safaricom app. Shake to enjoy amazing offers on Blaze. Blaze. Join the movement.
Welcome back. Let me take you through the wonders of the ocean. Did you know that the ocean water moves from the shore to the deep sea and back at different intervals during the day? Well, Georgina Magondo gives us more.
Mombasa is known to have the best beaches in Africa and the entire globe. Every year, thousands of holidaymakers from different parts of the world come to the coastal Kenyan strip to enjoy the white sandy beaches and exceptional weather. But very few people understand the phenomenal occurrences of the beach. According to Captain Haile Selassie, the reef divides the sea and water moves to the deep sea, leaving dry land on the shallow sea.
Mimi ni captain wa boat. Hapo huwa tunatembeza wageni wanaenda kuangalia hiyo coral reef, ni island. Hiyo island yenyewe huwa hakuna maji, imedivide deep sea na shallow sea. Katikati hakuna maji. Ndio ile Wakristo pale kanisani wanasemaga Yesu ni mwamba, ama wengine wanasema ni fimbo ya Musa.
Waves from the deep sea hit the island, filling the shallow sea again, and the pattern continues.
Hiyo reef ndio ina divide maji. After every 6 hours maji ina change. Inaenda, after 6 hours inarudi tena.
He says that as waters fill the shallow sea, the motion is smooth and swimmers in the sea do not notice.
Yanakuja tu polepole, yanakuja polepole, si ati kama uko kule ndani maji yakija ati yatakufunika, hapana. Yanakuja na nyinyi polepole yakiwasukuma huku ufuoni.
The sea water can act as medicine to the human body if consumed, like healing stomach upsets and preventing skin breakage.
Maji ya chumvi inatengeza ngozi, inatoa rashes na ni dawa ya tumbo pia. Kama una ugonjwa kama vile ya kuharisha harisha hivi nini, ukinywa kidogo tumbo inasafishika.
The water fills the shallow end at around 6 a.m. and moves to the deep sea at around noon, and the cycle continues.
Asubuhi maji yalikuwa yanaingia saa 12, yameingia. Kufikia yaliingia jana saa 6 usiku. Sasa saa 12 ya usubuhi yanaanza kutoka. Sasa hivi yanatoka mpaka kufikia muda wa saa 12 jioni yataanza kuregea tena.
Some minutes ago, this place was full of water and people were swimming around here. But now it's dry land. Reporting for Spectrum Productions, I'm Georgina Magondo.
One said, disability is not inability. Well, that's the story of Ian Michapo, an extraordinary blind man in Kiembeni who is a great music producer. Despite the condition, he remains the best producer in the coastal region. Spectrum team spent the better part of the day and filed the following story.
Welcome to the quiet neighborhood of Kiembeni in Bamburi, which is about 8 kilometers from Mombasa town. This is where you will find Liwazo Records, one of the few music studios around this area. Meet Ian Michapo, A legendary yet extraordinary music producer and founder of Liwazo Records, who is blind. He tells us how he started his musical journey.
Mziki nilianza kitambo sana, tangu niko primary, tulikuwa na brass band pale. Tukienda secondary pia tulikuwa na clubs ambazo zilikuwa zinahusika na mambo ya mziki. Kwa hiyo ilikuwa si ajabu baada ya kutoka shule nikifanya kama career yangu.
With the experience he got in his early years in the music industry and encouragement from people who felt he had a special touch in music, he decided to open up a studio here in Kiembeni, which he called Liwazo Records.
Kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa ni mwanamuziki tayari, nilikuwa nikipenda kutengeza nyimbo zangu kutumia keyboard. Sasa kumbe kulikuwa na wengine wanasikia vile ninavyofanya wakapendezewa, nao pia walikuwa na passion na music, kwa hiyo wakanifuata kutaka kutengezewa nyimbo zao.
One of the most unique things about Michapo is that he is blind, a condition he had since his childhood. He explains how he got his condition and how it has changed his life and more specifically his career.
Mimi ni mlemavu wa macho na hali hii ilianza tangu utotoni, maanake nyakati zile vaccine ya measles ilikuwa si very strong, so nikiwa mtoto nikapatwa na huo ugonjwa na kwa bahati mbaya nikapoteza macho. Sasa nilipoamua kufanya mambo haya ni kwa sababu mimi nilikuwa naona hii ndo njia nzuri ya kushirikiana na wenzangu kuendeleza maisha. Kwa hiyo mtu yeyote akija, mara nyingi hudoubt kwamba itawezekanaje mtu kama huyu anitengezee kitu kama hiki.
Doubts aside, music production is quite a meticulous process which involves an array of activities with the aim of putting together vocals and beats to come up with a masterpiece. Producer Michapo being a unique producer, we are keen to see how he does his work.
Mtu akiimba, mi huja hapa kwa keyboard. Akianza kuimba tu nikamtafuta anaimba wapi mpaka nijue okay, chords zake ni zipi. Ehe, nikishamaliza hapo, nikishajua kwamba hii wimbo nakwenda namna hii, basi hurudi kwa kompyuta sasa hapa nyuma yangu, nikaiwasha, nikaingia kwa software inaitwa FL. Sasa pale kwenye FL huwa kuna vyombo tofauti tofauti. Ukitaka drums utapata, ukitaka kinanda kama piano utapata, ukitaka any kind of an instrument utapata.
Using a computer is inevitable in music production since it is where the software necessary for producing music is found and used with other musical instruments. Michapo's computer is unique too due to his disability. He expounds further.
Nikiwasha kama sample hiyo, uone imeniambia space, maana nimebofya space.
Space.
Nikibofya leta yoyote hapo imeniambia J.
J.
Kwa hivyo nikitaka kuandika chochote nitaandika na itaniambia pale ninapotaka kwenda.
He has been able to produce and work with many artists in Mombasa, with his work filling the airwaves with sweet melodies from his hands.
Rafiki yako Masauti, yeye ndiye msanii wa kwanza kummentor ama kumfunza kutoka hajui kuimba mpaka ajue kuimba.
Kumbuka zile shida ilikuwa ukinipatia mpaka najuta mimi kwenye nyumba.
Alafu kuna msanii maarufu hapa Mombasa tu, nafikiri kila mtu anamjua mpaka huko Nairobi, anaitwa Ali B. Alafu pia katika nyimbo nyingi za hapa pwani ukisikia gitaa 90% huyo huwa ni Ian amepiga hiyo gitaa. Kama kuna moja Susumila ameimba na dada nani huyu kutoka Nairobi, Avril.
Wanaume, sisi kwenyu ni mifupa kwa fisi, shiba mwishowe mwatumwagia matusi.
With his massive experience, he shares what motivates him to keep doing his work despite his condition.
Motivation ni kwamba mimi kusema kweli sioni, na kazi za wasioona huwa ni chache sana. Kwa hiyo kila kazi utakaoona inakupatia mkate wa kila siku, basi ishikilie kwa nguvu. Hilo ni moja. Pili, niko na family, kuna watu ambao wananitegemea, mke na watoto na relatives. Maadamu mimi kumbe nami naweza kuwa wa maana katika dunia, basi lazima pia mimi ni maintain hiyo hali ya kwamba pia mimi naonekana niko important, or else nitaonekana kama mtu ambaye hafai katika jamii.
Halafu mambo mengine ni kwamba passion ya ile kazi ninayofanya. Napenda tu muziki mimi.
He also shares his views concerning people with disabilities.
Technology imetusaidia kuweza kufanya mambo fulani ambayo yalikuwa kitambo hayawezekani. Kwa hiyo mlemavu ni mtu kama mtu mwingine, bora tu apate ile njia ambayo atasaidiwa ya kuachieve his goals ama kitu kama hicho.
Disability is not inability, a statement that has been clearly echoed by producer Michapo's stories of resilience, passion and hard work. For Spectrum Productions, I'm Iruna James.
Mombasa offers a variety of entertainment options. Tubei Edwin tells us more.
Entertainment in the region has continued to diversify in order to suit the taste of various visitors, both local and international. The sunshine town of Mombasa is also a hub of activities for all ages and has countless places to visit that promises to be worth their time. Visiting Mombasa is one of the most wonderful experiences one can encounter. Boat riding, camel riding to evening entertainment in clubs, pubs and discotheques are also some of the activities one can engage in. Mombasa has also been known to be home of amazing beaches such as Pirates and Nyali, among many others, where people visit to enjoy the abyss of never-ending fun like swimming, boat riding and also witness its amazing sands.
Coastal region is considered one of the favorite places that one can visit during holidays. This is due to the kind of entertainment that one is likely to experience in the process. As you can see right now, I'm at Nyali, and everything here is just fun and fun. For Spectrum Production, I'm Edwin Kirui.
We take a short commercial break and we'll be right back.
Five fingers on the grind. This is how I come alive. Sio ngumu kudecide, tusikwende tukislide. Introducing the new Samsung Grand Prime Plus. Large 5-inch display, 5 megapixel front camera with flash, and sleek design. Samsung.
Status tunaandikaga Mombasa raha, Nairobi balaa, bara Ulaya, Kisumu sumu.
The Diani Beach Festival kicked off with a bang, with most travelers opting to spend time off their holiday at the venue. The festival has both sports and entertainment activities running throughout the holiday period, right on from the most famous beaches in Kenya. Iruna James was there on location and he brings us the following.
With the festival running both day and night, we decided to drive down to Diani at night to experience one of the biggest festivals in East Africa, with over 10,000 local and international visitors expected in the country. The main aim of this festival is to showcase to the world the incredible experience that this small beach town in the south coastal county of Kwale had to offer. One of the things that make this festival unique is not only the wide array of activities involved, but also the heavy online presence of the events on social media platforms like Facebook and Instagram, which happen to be the medium through which we knew about the event. Revelers from different parts of the world are treated to a musical experience like no other, as McGregor from Germany explains.
So I came from Germany for skydiving, and it's fantastic music that's happening. It's really fun and really amazing. I like the setup and the music's fantastic.
I managed to talk to one of the fast-rising bands based in Nairobi, Toto Afrique, who had just performed at the festival.
Diani Beach Festival, it has been amazing, amazing, amazing. We're even out of words to express ourselves.
Apart from music, Diani Beach Festival offers a wide variety of food to cater for every taste, with barbecues positioned strategically for anyone wishing to take a bite. Diani Beach Festival is establishing itself as a destination of elevating Kenyan tourism and promoting culture exchange, with over $3 million US injected directly into the local economy. This is a game changer for the coast region and Kenya as a whole, having come from a prolonged electioneering period.
Most revelers are still streaming in, coming in to just enjoy, have fun, have a good time.
From Diani, I'm Iruna James for Spectrum Production.
Soccer in Kenya is commonly associated with boys, While the girl child has over the years been neglected, but in Kongowea, it's a different story. I spent my better part of the day at Uwanja wa Mbuzi Stadium and prepared this for you. December being a festive season where all are in celebration mood, things are a bit different here at Uwanja wa Mbuzi in Kongowea, Mombasa County, where Rema Project sponsors Youth Christmas Football Tournament as a way of giving back to the society. Rema Project ensures the girl child is not left behind and therefore have a girls team despite the culture clash. We had a chat with the director of Rema Project, Kelvin Opio, and he was able to tell us more about the project.
The Rema Project's main ideal is empowering the youth of actually Kongowea. This is where I grew up, so I'm giving back to the community this way.
He also added that the aim of the project is to nurture and make bright future for Mombasa youths who are at risk of drug influence in the county.
Excited about empowering the girl child. We're excited because they are the most at risk.
Rahel Mololo, who plays for Likoni Queens, tells us the challenges they face as players.
Changamoto ninazopitia ni kitu cha kwanza, tizini kwetu si watu wote ambao wana viatu vya waomba wacheza warudishe. Alafu changamoto ya pili ni financial. Sisi tunajisponsor wenyewe katika timu yetu. Tuweza kwenda kuambia wazazi, nipe 50, nipe 100, mzazi aseme sina.
Opio urged youth to be constructive and helpful to the society.
I want you to be constructive. I want you to fear God. I want you to honor your community.
Nice.
Yasmin Hamdan, Spectrum Production. And it's a wrap for the Coastal Edition of The Reel Show. Interact with us on our social media platforms, Twitter at The Reel Show, Facebook The Reel 254, Instagram The Reel _254. I have been your host, Yasmin Hamdan, for Spectrum Productions.
Kwako sioni skendo, baby nipe upendo, tube kando. Upendo wako umenijami mpaka wengine siwaoni. Baby you drive me crazy, umeniziba zangu mboni. Nimekuzoea na kila time nataka niwe nawe.